Mariakani hoye! Mariakani hoye! Watu wa Mariakani tusalimiane kwa hewa. Mariakani, Mariakani. Basi Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue nafasi hii nikushukuru sana kwa ile kazi, wacha vuvuzela. Tukushukuru sana kwa ile kazi umeanzisha leo pale ya stima. Najua tumeongea na wewe na mwaka jana tulikuwa hapa tukasema tufanye ushirika na jeshi letu ili tutatue masuala ya maji. Mheshimiwa Rais, katika mambo niliahidi hii Mariakani, ile kitu imenilegeza sana ni hiyo maji hiyo. Nimekuwa na shida sana na nashukuru kwamba leo tumekubaliana ile kazi ya maji kule Shangia na hapa ili tutatue tatizo la maji. Pia vile vile Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa sababu juzi tulianzisha rasmi hati miliki, title deed za zile za Misufini ziko hapa Mariakani. Najua watu walichukua kidogo kule Mombasa juzi, na hizi zingine nitazileta hapa mimi nigawanyie wananchi hivi karibuni. Hapa Mheshimiwa Rais, kijana tulieni nimsikize. Wakati niliingia hapa Mheshimiwa Rais, hii Mariakani ilikuwa ni town council. Nilibadilisha nikaleta manispaa katika hii Mariakani. Sababu yake Mheshimiwa Rais, hao wafanyabiashara wote wa hii Mariakani walikuwa bado wanalipa vijana wetu mshahara wa town council. Tukaleta municipal ili sasa mtu wa kushona nguo, mabati rolling walipe mshahara wa manispaa kwa vijana wetu. Vile vile Mheshimiwa Rais, ukijenga masoko hii Kenya na Kilifi, hapa Mariakani hapa nyuma nimejenga soko ya 85 million, iko 90%, hivi karibuni nitaifungua. Pia vile vile nimeweka another 65 million ile soko ya zamani tupanue, tuwe na wafanyakazi zaidi ya 350 hapa kwa soko hapa nyuma. Vile vile Mheshimiwa Rais, hapa katikati ya Mariakani tumejenga barabara za kabro kidogo, lakini bado niko na request Mheshimiwa Rais. Ile maadi tuliweka na watu wa barabara kwamba hii Mariakani watusaidie drainage na barabara kidogo kidogo, unisukumie tumalize hiyo. Nataka pia nimshukuru Rais, watu wa Mariakani. Wakati wa kampeni niliahidi car park hapa. Rais amenipatia eka 10 hapo Carlo kuingia SGR tujenge stage ya malori ili watu wetu wafanye biashara hapo. Na hiyo itajengwa na Kenya na ule mkandarasi anaendesha hii barabara. Mheshimiwa Rais, najua masuala ya hospitali. Masuala ya hospitali ni ajenda yako kubwa na mimi pia ni ajenda yangu kubwa katika hii kaunti ya Kilifi. Mheshimiwa Rais, kama umepita hapo ukaangalia kulia, hapa Mariakani ninajenga hospitali ya milioni 750. Kwa sababu hapa ni highway, watu wamekuwa wakifa wakipata ajali, wamama wa uzazi wako na shida. Hiyo block, Your Excellency, imefika floor 1. Hapo kutakuwa na dialysis unit, mahali ya kusafisha figo, kutakuwa na radiology center, kutakuwa vile vile na minor theater, kutakuwa na ile inaitwa medical and drug store, kutakuwa vile vile na specialized health outpatient unit. Vile vile Mheshimiwa Rais, kutakuwa na information and health record center. Na vile vile Mheshimiwa Rais, tatizo kubwa, kijana, tulia kijana usikize. Pale vile vile Mheshimiwa Rais, madaktari wetu katika hospitali zetu zote za kiserikali, hata ile Kenyatta ile, wana biashara mingi huko kando kando, na kile ukiwauliza wanasema hawana mahali ya kukaa. Katika hiyo hospitali Mheshimiwa Rais, nimejenga Doctors Plaza. Hakuna sababu ya daktari kutoka akimaliza kuangalia wagonjwa apande hapo juu aangalie wananchi wetu wakiwa wagonjwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hiyo ndio kazi tunafanya hapa Mariakani, na mimi nitafanya ule mradi wako ule wa kulipa polepole tuliokubaliana na governors. Hiyo hospitali ikiwa tayari, vifaa pia itakuwa tayari, kwa sababu tutaleta CT scan, tutaleta kila mashine ambayo inatakikana kwa hiyo hospitali mpya. Mheshimiwa Rais, vile vile hapa Mariakani kama ulivyoambiwa na wananchi, tabu kubwa, donda sugu. Najua umesema mwache ikiisha itatuokoa.
Tumejaribu hapa, mwezi mmoja tunapata maji, mwezi mwingine tunakosa. Tumejitahidi, lakini katika hiyo plot, Mheshimiwa Rais, ukiniongeza eka mbili tatu, tuweke tangi kubwa, mimi nitaweka pesa ya 5 million liter tank, tuinue juu, tumwage maji Mariakani, ikiisha watoe kwa hiyo tank. Hiyo itatusaidia zaidi kushinda mambo mengine yote. Mimi Mheshimiwa Rais sina la kukuambia mengi kwa sababu swala kubwa la hii Kilifi County ni tatizo la mashamba. Ile shamba umeambiwa na wale watu pale, Mheshimiwa Rais, tukitoka pale kwa stima pale Shangia, hiyo shamba kuna mzee mmoja alikuwa anaita Tsangwangala, ndiye alipewa shamba karibu eka 7,000. Wakati Gavana Kingi alikuwa kwa mamlaka, alipeleka hii shamba kotini na tuko na judgment inakuja huu mwezi wa 7. Mheshimiwa Rais, nimeweka mawakili ya county. Mungu akipenda, vile naona hiyo kesi itarudi kwa county government, tutakuja tukatekate na maofisa wako tupeane hati miliki yao watu hapo. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni wenzangu wengi bado wanataka kuongea, nataka kuuliza watu wa Mariakani, Rais na mimi tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wacha nione kwa mikono, wala sema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kitu ya pili, Mheshimiwa Rais, kabla ni sahau vijana, kabla ni sahau Mheshimiwa Rais, najua tumezunguka huku tukaambia mambo ya hawa watu walipewa nafasi kwetu, mmoja akiwa ni PS Fikirini kutoka Bamba pale ulikuwa jana. Hapa kuna ndugu yetu, najua mara nyingine tunasahau, ulitupatia PS wawili Kilifi. Tuko na Profesa Shakwat anatoka hapa Mariakani, hapa ndio kwao nyumbani. Kwa hivyo yeye pia walimpatia kazi na tunashukuru sana kwa niaba ya watu wa Kilifi. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi, nataka tuendelee kushirikiana, tufanye hii kazi ya wananchi, na hiyo kazi yetu mwaka ujao ndio itatuambia wananchi wa Kilifi na wa Kenya kwamba turudi tuendelee na ile kazi walitupatia. Watu wa Mariakani hoye! Mariakani hoye! Wangapi wanasema Ruto two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term? Sasa si Mheshimiwa Rais amesema yake na mimi nimesema yangu ile mnaona na macho, na mimi ni two term, ni two term ama si two term? Nione ya Mung'aro. Two term, two. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, wacha nithibitishe yale